Bana, juzi niliwaletea habari ya Allan Okello, mchezaji wa Vipers ya nchini Uganda ambaye ananyemelewa kwa karibu sana. Niliwaambia kwamba ananyemelewa kwa karibu sana na kikosi cha Yanga au na uongozi wa Yanga. Wanajaribu ni jinsi gani wanaweza wakamsajili kwenye dirisha dogo hili ambalo limefunguliwa juzi tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu 2026. Na ilikuwa ni habari ambayo kwa juzi nilivyokuwa naileta ilikaa kama tetesi vile. Yes, ilikuwa kama tetesi, lakini naweza nikakaa hapa na kuthibitisha kwamba Allan Okello mpaka sasa hivi muda wowote Yanga wanaweza akamtambulisha, kwa maana yupo jijini Dar es Salaam na wote tunajua timu yake ya Uganda The Cranes imeshatolewa kwenye mashindano ya AFCON huko nchini Morocco, na yeye alirudi nchini kwao kama ilivyoada na wenzake kwenda kurudisha heshima ile ambayo walitoa kule Morocco na wakarudi. Lakini sasa hivi yupo nchini Tanzania jijini Dar es Salaam, na kuna picha inayotrendi yuko pamoja na Pacome Zouzoua ambayo wamekaa wako pamoja wanapata mbili tatu vinywaji. So utaona ni jinsi gani ambavyo hii taarifa inazidi kuwa na nguvu kweli kweli. So Allan Okello anaweza akawa ni mchezaji wa Yanga muda wowote kuanzia sasa hivi, na taarifa ambazo ninazo ni kwamba rais wa klabu ya Yanga huko nchini Morocco, wote tunajua huyu ndo mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika kwa maana ya ACA, African Confederation au Clubs Association. So huyu ndo rais na mwenyekiti wa iko chama, na alikuwa yupo huko nchini Morocco na mpaka sasa hivi yupo Morocco. Lakini pia kipindi ambacho timu ya Uganda The Cranes ilivyokuwa inashiriki huko, alipata muda wa kuonana na kijana Allan Okello na wakazungumza mambo mengi sana, ambapo kubwa zaidi ilikuwa ni yeye kama yupo tayari kuja Tanzania katika dirisha hili dogo, na mchezaji akasema why not? Na alijaribu kuweka bayana kwamba asilimia kubwa wachezaji wengi East Africa na kama sio mpaka Central Africa, shauku yao kubwa ni kuona wanacheza kwenye klabu ya Yanga, kwa maana imeshajizorea mashabiki wengi sasa hivi, lakini pia platform yake ipo juu kweli kweli. So hata yeye ni shauku yake kuona anasajiliwa na klabu ya Yanga na anaipeperusha bendera ya Yanga. So hayo ndio yalikuwa maongezi ya Allan Okello akiwa na Engineer Hersi Said ambaye ndo rais wa klabu hiyo ya Yanga. Sasa kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba kijana yupo jijini Dar na anamalizia kupiga picha za utambulisho. Sasa kama anapiga picha za utambulisho, manake kinachofuata ni kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa klabu ya Yanga. Naamini hii ndo shauku kubwa ya mashabiki, wanachama, lakini pia wapenzi wa klabu hii kongwe Tanzania kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans kuona kijana kabisa huyo wanamuita Gen Z wa Uganda, Toto Tundu Allan Okello akiwa amevaa uzi wa wananchi kwa maana ya njano, kijani, lakini pia nyeusi, akipeperusha bendera na kuiwakilisha nembo ya klabu ya Yanga. So hiyo ndo shauku kubwa sana sana sana, na ni shauku pia kwa watu wengi wapenda soka, wana michezo, kwa maana usajili wa Allan Okello ambaye amekuwa ni mchezaji lulu kweli kweli na amekuwa akitajwa kweli kweli kwenye vyanzo vingi vya habari za michezo barani Afrika kwa kiwango chake. Ni kijana mdogo sana ambaye mpaka sasa hivi ana miaka 25. Kwa maana hiyo akisajiliwa na Yanga, Yanga watakuwa wameokota dodo kwa maana ya kuwasaidia katika kutoa mataji, lakini pia anaweza akawa product ambayo ikawaletea pesa kwa hapo baadaye. So Ni usajili ambao kama utakamilika, Yanga watakuwa wamekula bingo lingine ambalo litakuwa ni replacement nzuri ya wachezaji ambao wengi wanakuwa wana flop na viwango vyao vinashuka, lakini pia wengine ndio hivyo wanaweza akawa wanauzwa. So Yanga wanaweza akawa wanatengeneza biashara nzuri, lakini pia replacement nzuri ya kikosi chao, na balance ya kikosi chao itakuwa inakaa vizuri kweli kweli, kwa sababu kutakuwa na wakongwe kama akina Pacome Zouzoua, lakini pia wapo akina ukimzungumzia Max Nzengeli, japo si mkubwa kihivyo, lakini bado umri wake umeshaenda kidogo. So watakuwa wanapata replacement nzuri ambayo itakuja kuwasaidia kwa hapo baadaye, ili pale ambapo itahitajika michezo mingi ambayo wanatakiwa waishiriki, lakini pia wachezaji watakuwa wanao wengi, hadhina itakuwa kubwa, so itakuwa ni vizuri kweli kweli. So Allan Okello yupo nchini Tanzania, yupo jijini Dar es Salaam, na anapiga picha za mwisho au za utambulisho kwa ajili ya kutambulishwa. Kama nilivyokuwa nimewaripotia kwamba yeye ameshakubaliana na uongozi wa Yanga kwamba atacheza Yanga, lakini ishu kubwa ilikuwa ni kwa klabu ya Yanga, lakini pia na Vipers, wao walikuwa bado hawajamalizana kwa ajili ya kuongea ili ionekane ni jinsi gani ambavyo hii dili inaweza ikaenda vizuri. Lakini mpaka sasa hivi, kwa maana ya hiki kinachoendelea sasa hivi, kijana kutua Dar na kuendelea kupiga picha za utambulisho, lakini pia kuonana na wachezaji wa Yanga ni kitu ambacho kinaonyesha manake wameshamalizana na Vipers na wamekubali dau hilo ambalo Yanga walikuwa wameliweka mezani, ambalo ni kiasi cha shilingi milioni 200 na ushe ambayo walikuwa wameiweka mezani kwa ajili ya kupata saini ya kijana huyo. So Vipers watakuwa wameshamalizana nao Yanga, na Yanga wanajiandaa kumtambulisha mchezaji huyo. Lakini ujio wake umekuwa ni gumzo kiasi kwamba timu pinzani na wenyewe ni kama wameshaanza kuogopa kwamba hii Yanga sasa itakuwaje, maana wanasajili wachezaji lakini bado walikuwa wapo vizuri. So ni jinsi gani ambavyo inaweza ikaleta shida kidogo, kwa sababu wote tunajua Yanga hawakuwa na shida ya wachezaji sana kihivo. Kikosi chao kilikuwa ndo kimeshaunganika chini ya kocha wao Pedro ambaye alikuwa ameshajipata na wachezaji wameshapata rhythm nzuri, lakini bado wanazidi kusajili wachezaji wengine wazuri kama tulivyoona. Kuna wengine swap deals ambazo zimefanyika hapa katikati, ambapo Damar Kamal ambaye alikuwa Singida Black Stars, wote tunajua show zake akiwa katikati ya uwanja kama midfielder, center midfielder ambaye ni kiungo mkabaji kwa lugha ya Kiswahili. Wote tunajua kazi ambayo alikuwa anaifanya Singida Black Stars, ambaye tena uzuri ni kwamba alishabadilisha uraia, ni Mtanzania. Kwa hiyo Yanga wamemsajili as a Tanzanian, sio abroad player. Kwa hiyo ni faida nyingine ambayo Yanga wanayo. Lakini Marouf Tchakei ambaye wote tunamjua show zake akisimama kama nambari 10, pia ameshajiunga na wanajangwani na yupo Zanzibar, ameungana na wachezaji wenzao huko Zanzibar ambako wameenda kushiriki mashindano ya Mapinduzi Cup. So unaona ni jinsi gani ambavyo kazi inakuwa ni nzito kwa wapinzani, lakini pia lazima watetemeke, wawaze ni jinsi gani ambavyo hii Yanga itakuwa. So hizi ni taarifa ambazo ninazo. Allan Okello huyu muda wowote atatangazwa kuwa mchezaji wa Yanga. So usikae mbali na chaneli yetu ya Lela Media kwa taarifa zaidi ya kijana huyu.